Hello, mambo vipi? Naitwa Jimmy Trainer. Welcome to my channel. Usisahau kusubscribe my channel, andika Jimmy Trainer TZ. Utapata kuona mazoezi mengi sana na kuelekeza jinsi gani ya kufanya mazoezi kwa njia rahisi, lakini pia na kupata matokeo. Leo niko hapa na kuonyesha jinsi gani unaweza ukafanya mazoezi yako kwa njia rahisi sana, lakini pia na kuonyesha jinsi ya kufanya jumping jacks. Lakini swali la muhimu sana kuzingatia, kama unahisi una uzito mkubwa sana, unapata changamoto unapofanya jumping jacks, na kuonyesha njia gani rahisi unaweza kufanya mazoezi yako na ukapata matokeo kwa haraka sana. Nikukaribishe sana. So leo nashare na wewe mazoezi matatu. Zoezi la kwanza na kuonyesha jinsi ya kufanya jumping jacks, lakini pia na kuonyesha jinsi ya kufanya tap shoulder, na kuonyesha jinsi ya kutumia mpira kwa ajili ya kupunguza mikono yako, kupunguza upper body. Kama wewe ni upper body yako imekuwa kubwa sana, lakini unafikiria jinsi gani ya kuweza kutone upper body, kuna mazoezi ambayo leo nataka nikuonyeshe unaweza ukafanya mazoezi gani. Lakini kumbuka unafanya seti zako tatu, seti tatu, kila zoezi unarudia mara tatu tatu. Mimi naitwa Jimmy Trainer, karibu sana. So nakuonyesha jinsi ya kufanya jumping jacks. Kama wewe una uzito mkubwa, usiruke kwenye kufanya mazoezi yako. Unaweza ukanyanyua mguu wa kulia na kushoto, lakini pia ukafanya jumping jacks yako na ukapata faida kubwa sana. So hakikisha unabonyeza stopwatch yako, unafanya kila zoezi yako unafanya 30 second, sekunde 30. Hii itakusaidia sana kwa wewe ambao unaanza kufanya mazoezi yako. Hakikisha hata mimi sina space kubwa hapa hapo hapo. Kama wewe unafikiria kufanya mazoezi yako huko nyumbani au labda umerudi kazini, sikio una time ya kwenda gym, lakini pia unafikiria kufanya mazoezi au umeamka asubuhi unataka kwenda kazini, naomba ufanye haya mazoezi, yatakusaidia sana kwa ajili ya kuwa consistent kwenye ufanyaji wako mazoezi. Naitwa Jimmy Trainer. So angalia, let's tuone jinsi gani ya kufanya jumping jacks yako bila kuruka. Nyanyua mguu wako wa kushoto na kulia, unafanya 30 second. Make sure unafanya sekunde 30 unafanya zoezi lako, itakuwa poa sana kwenye kufanya mazoezi yako haya. Hakikisha unafanya set second, ndio utakuwa set yako ya kwanza huyu unaimaliza. Utakapomaliza unachukua medicine ball yako, mpira. Utakapokuwa na mpira kama huu ni mzuri sana, utakupunguza hapa body yako, itakufanya utone vizuri na utaonekana kwenye muonekano mzuri sana. Kama una changamoto ya kuwa na mikono mikubwa, hakikisha unakuwa na mpira kama utakuonyesha jinsi gani ya kufanya medicine mpira kama huu, kutumia zoezi lako ili upate faida kubwa sana. Lakini pia hii mpira utakusaidia kwa ajili ya kupunguza tumbo lako la chini wakati unakwenda chini. So lakini pia inakusaidia kwenye kutengeneza hamstring yako ionekane katika muonekano mzuri sana. Mimi nikukaribishe sana. Leo tuone mpira nafanyaje huu ball yangu kwa ajili ya kutengeneza kupunguza mikono yangu, lakini pia kufanya zoezi la tumbo na kutengeneza hamstring yangu. Let me see, let me show you how to do here. Let's go. Naitwa Jimmy Trainer. Usisahau, nafikiri unaona jinsi gani nakwenda kunyanyua na kurudisha chini mikono yangu, unaona jinsi ninavyofanya. Hii unafanya 15. Yes, kuja nigeuke hapa, make sure unafanya 15 times, look up, go down. Natumia mikono yangu kwenye kutengeneza hapa bodi yangu na kupunguza pia mikono, lakini pia natengeneza shoulder wakati natumia huu mpira wangu. Naitwa Jimmy Trainer, nakaribisha sana. 15 times. So zoezi la tatu unafanya tap shoulder pia, ili kwa ajili ya upper body, unatengeneza mikono yako ili uweze kutone mikono yako. Naitwa Jimmy Trainer, karibu sana. Angalia, look up, tumia mikono yako hapa 15 time pia eh? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 and 5. Unasimama tena unafanya jumping jacks kama nilivyokuelekeza sasa. Hii unafanya 30 seconds, sekunde 30. Kwa wewe ambao una uzito mkubwa sana, haina sababu ya kuruka, unafanya kushoto na kulia. Kwa wewe unahisi kwamba uko mwepesi sana, unaweza ukafanya jumping jacks yako straight Kumbuka 30 seconds ndio unafanya hili zoezi lako. Utakapomaliza unachukua mpira wako, tuone, let's go here. 30 seconds unafanya 15 times. Hii itakusaidia sana kupunguza mikono yako ambayo inakusumbua kwa muda mrefu. Fanya tu zoezi simple, ni rahisi, lakini inabidi uwe consistent ili uweze kupata matokeo ya haraka. And out. Hiyo ni seti ya pili. Tap shoulder. One. Nigeuke hapa. Look up, make sure unaangalia mbele unapofanya tap shoulder yako. 15 times. Simama tena unafanya last set. 30 seconds. Woo! Kama anavyokuambia basi, usisahau kusubscribe my channel, andika Jimmy Trainer TZ, utapata kuona mazoezi mengi sana. 30 seconds, kumbuka. Ukimaliza unachukua mpira wako 15 times. Wakati unakwenda chini, make sure unanyosha mgongo wako kuhakikisha kabisa unalinda mgongo ili kuweza kuavoid kupata changamoto ya low back. And out. Exercise number 3, tap shoulder. 15 times and out. So usisahau kulike my YouTube page, andika Jimmy Trainer TZ, utapata kuona mazoezi mengi sana kuonyesha jinsi gani ya kuweza kufanya mazoezi salama. Lakini pia kama una swali lolote, njoo kwenye comment section, andika pale, mimi nitakuona na nitakujibu na nitakusaidia. Unaambia basi una changamoto gani ili niweze kukusaidia. Mimi naitwa Jimmy Trainer. See you next time. Bye bye. Thank you for watching.